Heshima kubwa, nataka nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mheshimiwa Fernandes Barasa kufika hapa. Nenya khumupira orio muno khulobera Mheshimiwa Fernandes Barasa, mimi nilianza kuangalia yeye kitambo sana. Nikasema huyu sisi Wawanga, kwa sababu kila wakati nilikuwa nasema sisi Wawanga sisi ndio tuko wengi kabisa. Na sasa hatukupata kwa ile serikali ambayo ilikuwa, hatukuwa na senator, hatukuwa na woman rep, haukuwa na deputy governor, hatukuwa na chochote. Lakini wanasema mvumilivu hula mbivu. Sakhane Nyasaye nada khukasirinje shindu shikhongo mbu gavana baba na bivayi bano bivayi babolera. Mala nakhurera Gavana Fernandes Barasa. Juzi alikuwa na ile kitu inaitwa Barasa Foundation. Na unajua wamama nyinyi mnanipenda sana. Wale wamama ambao walikuwa walemavu, walikuwa hana pesa ya kununua wheelchair, walikuwa wanakujaga kwangu wananiambia napeleka huko wanapata ma wheelchair. Huyu ndio mtu ambaye ako na roho, ako na mpango, ako na nia ya kusaidia watu wetu hapa. Na unajua nimekuwa nikitembea naye huko nje kwote, wamemkubali yeye. Ukienda Lugari ni yeye, ukienda Malava ni yeye, ukienda sijui Ikolomani ni yeye. Lano hapa Mumias East, huyu ndio kijana yetu wa kutoka hapa Kabonyi. Shikhumwesa kama iblock. Na mnajua ule mtu ambaye alikuwa ananipiga kuhusu mambo ya Mumias, ati yeye ndiye anataka gavana. Gavana ya kutoka wapi? Sasa wamama, nataka mkitoka asubuhi mwamuke na mwende mpigie Barasa kura, si ni sawa? Naye khwakharula abwenao, naye sasa mbuka mumanye khumanya ni wina. Shene esho sini Salasya. Akhala kenya khabasikira khobekho shoshosi. Lakini Barasa, Mheshimiwa Barasa, ukienda huko, kumbuka wamama, kumbuka vijana, na pia mambo yetu ya Mumias venye imerudi. Mambo ya miwa venye Mheshimiwa Oparanya alikuwa amepitisha ule mswada wa kupatia watu wetu mkopo ya kulima miwa. Mheshimiwa Fernandes Barasa, olaba khundu biyo, orera bandu bano bachache khuraka emikho. Shimulanga ali ishara. Mheshimiwa Barasa khandi karibu